Muda mpaka saa ngapi? Mpaka saa ngapi mwisho?
Tumesema twende fika saa 5 inshallah kheri, wala shida. Lakini huyu ndo mudiri wa mambo haya, nafikiri ni sawa,
Najua.
tuko pamoja.
Inshallah, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tumekutana tena kwa mara ya pili katika mwendelezo wa kutanabahishana juu ya hatari iliyoko mbele yetu, hatari ya haya mapote ambayo nayo yanadai kwamba yako ndani ya Uislamu. Ndio maana wanachuoni kuhusu pote la Shia wanasema kwamba ni pote hatari kuliko yote, kwa sababu dhahiri linaonyesha kwamba liko kwenye Uislamu, na ukilibana anaruka anageuka, kwa sababu ana kitu anaita takia, yani ni rahisi kugeuka. Sema sikusema wewe na yako kwenye vitabu, asema hatuvitambui vitabu hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao ni wasumbufu mno. Katika kikao kilichopita tulizungumzia utambulisho kuhusu Shia na tukaelezea kwa muhtasari taarifa yao, na dhani tulisimama katika utawala wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Tulisimama hapo katika taarifa yetu, na kwa maana leo tutaanzia pale tulipoishia, na kubwa zaidi ni kutaja kwanza Shia tunayemkusudia sisi, kwa sababu Shia ni pote pana sana na lina makundi mengi sana, lakini yote yanarudi kwenye itikadi moja. Yani wanatofautiana kidogo kwenye misimamo, lakini itikadi zao zote zinafanana. Na mapote ambao ni maarufu sana ni yale makundi ambayo yamo ndani ya Shia. Kuna kundi linaloitwa Ithna Ashar, na kuna kundi linaloitwa Ismailia, na kuna kundi linaloitwa Zaidia. Haya makundi haya ndiyo makundi makubwa. Kuna kundi linaloitwa Ithna Ashar, kuna kundi linaloitwa Ismailia, kuna kundi linaitwa Zaidia. Lakini wote msingi wao ni sehemu moja. Makundi haya yote yamekubaliana kwamba uongozi wao unajengwa juu ya maimamu wanaotokana na Ahlul Bait. Msimamo wao hao kwa wao ndiyo tegemeo, ndiyo kila kitu, kuliko hata Qur'ani, kuliko hata chochote. Na wamewapa daraja ya juu kwamba pia ni maasumina min irtikabi dhunub. Wamekubaliana kuanza Ali bin Abi Talib ndio imamu wao wa kwanza, mtume hayumo katika hesabu zao. Wanaanza kwa Ali bin Abi Talib, kisha wanakuja kwa Hasan bin Ali, kisha Hussein bin Ali. Hawa wamekubaliana wote, mashia wote juu ya hawa watatu. Kisha baada ya hapo ndiyo sasa wakaanza kugawanyika kutokana na kuweka tahdid ya hawa maimamu wao ambao ndio itakuwa tegemeo lao. Hasan alikuwa na watoto lakini hawana haja naye, kwa sababu Hasan aliwatosa. Hasan aliwaangusha kisiasa kabisa. Na Hasan aliwaangusha vipi? Baada ya kuuliwa Ali bin Abi Talib, wakampa nafasi ile Hasan ashike usukani wa pale alipoacha baba yake.
Lakini Hasan alikuwa ana muono wa mbali. Kwanza huruma juu ya damu inayomwagika ya Waislamu, halafu hao wanaoongozana nao, kwa sababu lile kundi la wakorofi lote lilikuwa limeungana na Ali. Ndio maana Ali alipata shida ndani ya miaka 4 yote, alipata shida mno. Tunakumbuka kwamba Ali baada ya kutangazwa ni baada ya kuuliwa Uthman. Tuko pamoja eh? Na walioshiriki kumuua Uthman ndio wale waliomuunga mkono Ali. Ndio maana ilileta fitna kubwa sana. Uthman alipokuwa akachukua madaraka, haya ni baada ya Mtume, akaja Saidina Abubakar, akaja Saidina Umar, akaja Uthman. Uthman bahati mbaya iliyomkuta wale ambao ni viongozi wa zile muqataat, sehemu kubwa ilikuwa ni katika Bani Umayya. Ye mwenyewe Uthman pia ni katika Bani Umayya. Watu wakapata mwanya pale kwamba unaona kaeka ndugu zake katika kabila, huyu mkabila sana, na mingineyo yakatumbukizwa, ikawa ni sababu ya Uthmani kuuliwa. Sasa baada ya kuuliwa, kundi lile lile nadhani tuliligusia la Abdullah ibn Saba la Kiyahudi, ambalo asili yake ni nifaq, kama tulivyoona katika darasa iliyopita kwamba Mtume alipohama alikutana na kundi la wanafiki Madina, na wanafiki ni maana yake ni kwamba hawautaki Uislamu, lakini sio bitarika ghair mubashir. Wao walikuwa hawataki Uislamu. Ndio maana Abdullah ibn Ubay ibn Salul sehemu yote unaona anapinga Uislamu mpaka amekufa, hali hiyo iko hivyo hivyo. Na alipoondoka Mtume tu likajitokeza lile kundi. So kulikuwa na watu walitokea wakasema hawataki kutoa zaka, si watu walirtadi, lile kundi la wanafiki lile. Abubakar akalizima. Alipokuja Umar ndio kabisa. Alipokuja Uthman wakachukua nafasi ile, wakapata nguvu, wakawa wanashirikiana na Mayahudi. Na siku zote wanafiki kama mnavyojua wanashirikiana na Mayahudi. Abdullah ibn Ubay Salul katika vita vya Ahzab, wakati makundi yaliyokuja au vita vya Khandak, wakaja wakazunguka Madina. Walioshiriki katika kusaidia ni wanafiki pamoja na Mayahudi wa Bani Quraidha. Kwa hiyo wao wote ni kitu kimoja, Mayahudi na wanafiki ni kitu kimoja, lengo ni kupiga vita Uislamu. Hilo ndio lengo lao kubwa. Kwa hiyo Hasan, nikirudi kwa Hasan, watu wale aliokuwa nao ambao imekuwa ni mwiba, baba yake kapata shida kwa muda mrefu, na ndani yake akatoka makundi, hata Khawarij walitoka katika kundi la Ali. Maana yake Ali alipokwenda kupambana na baada ya kutangazwa kwa khalifa, mbele yake cha kwanza alichokielekea ni kuwauzulu wale wanaotuhumiwa kwamba wana kasoro, kama vile Muawiya, kama vile Amr ibn al-As. Wale wakagoma, wakasema tuondoke. Kwa nini? Mpaka tujue nani kamuua Uthman. Bi Aisha pamoja na wengine walikuwa wamekwenda kuhiji Maka. Walipopata habari wakasema hapana, lazima tutafute damu ya Uthman. Ndipo ikatokea vita vya Jamal kati ya Ali na kundi ambalo lilikuwa pamoja na Bi Aisha, na taarifa zake ni ndefu. Na kisha Ali akaelekea kupambana na Muawiya katika vita vya Siffin. Ndani ya vita vya Siffin ikanyanyuliwa msahafu. Walipoonekana watu wa Muawiya wanashinda, wakanyanyua msahafu juu, wakasema maana kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, tukiweke kiwa hakimu. Ali akasema hapana, niendelee na vita, ile ni mbinu tu za kivita. Watu wake wakasema hapana, kimenyanyuliwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ikabidi akubali. Pale sulhu haikupatikana. Kule alikuja Amr ibn al-As na huko akatuma Abu Musa al-Ash'ari, lakini hapakuwa na makubaliano mazuri, ila vita vikuendelea, yule akarudi na huyu akarudi. Kurudi tu kufa, likatokea kundi sasa kumgeukia Ali. Kwa nini umekubali wewe tahkimu? Na kwa nini tumepigana sisi na Aisha na kundi lake hatukuchukua ngawira? Ima itakuwa wale makafiri Ilikuwa tuchukua ngawira, na kama si makafiri, kwa nini ulipigana nao? Kundi hili likajitoa likakimbia sehemu inaitwa Harura, likajulikana kama Khawarij. Kwa hiyo ndani ya kundi la Ali yakatokea makundi mawili, kundi lile la Khawarij na habari zake ni ndefu, likabaki na lile kundi lake lilokuwa nalo likajulikana kama Shia, ingawa sio fikra hizi za Ushia ambazo ziko na eneo moja kwa moja, lakini pale ikawa ni fikra lile kundi lilokuwa nalo ndio kundi la Shia ambayo baadaye lilikuwa mpaka sasa hivi tunalo. Kwa hiyo alipokufa Hassan akaenda akamfuata Muawiya, wakakubaliana, akaondoka akasema na mimi najiuzulu kwenye nafasi hii. Mwaka wa 41 anatangazwa Muawiya kuwa khalifa, na ukaitwa Amul Jamaa, ukaitwa Naam Aljamaa. Kwa hiyo Hassan akamalizana nao, hili kundi ikawa kishalibwagwa. Kwa hiyo uchungu wao hawakumuingiza sana katika ile silsila ya maimamu wao. Kwa hiyo tukirudi katika wale maimamu, si mnanifahamu vizuri? Tukirudi katika wale maimamu, ina maana ni kuanzia Ali na Hassan wamemaliza, na Hussein wamekubaliana wote. Sasa kizazi cha Huseini ndipo yanapotoka haya mapoto yote yote unasikia Bohra, unaposikia Ismailia, unaposikia Druz, zaidi ya hapa kuanzia kwa kizazi cha Huseini. Huseini alizaa watoto wengi, lakini mmoja katika watoto waliowazaa ambaye ni maarufu ni Ali ibn al-Husayn ambaye anajulikana kama Zainul Abidin. Zain al-Abidin. Zainul Abidin alizaa watoto wawili, mmoja anaitwa Muhammad, mmoja anaitwa Zaid. Tuko pamoja? Zainul Abidin au Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib alizaa watoto wawili. Katika watoto wake aliozaa wawili, mmoja anaitwa Muhammad ambaye ni maarufu Muhammadul Baqir, na mmoja anaitwa Zaid ibn Ali ibn Hussein. Huyu ndiye ambaye hao wanaitwa Zaidia, wanatoka kutoka kwa wanatokea hapa. Kwa hiyo hawa maimamu wengine hawatambui, wanaanza Zaid kwenda mbele. Walioendelea Muhammad al-Baqir au Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib alikuwa na watoto wake wengine. Miongoni mwa watoto wake ni Jaafar ibn Muhammad ambaye anajulikana kama Jaafar as-Sadiq, ambaye wenyewe wanapenda kumwita Abu Abdillah, na hapa ndiyo msingi wa hao Mashia. Sasa kutoka hapa kwa Abu Abdillah ndipo palipogawanyika. Wengine huyu naye pia alizaa naye. Huyu Jaafar as-Sadiq alizaa watoto wake. Mmoja katika watoto wake ndiyo ikenda huyu Ismail, ikatokea kundi la Ismailia ambalo nalo lilikuwa likakuwa kuwa mpaka kina Aga Khan kina nani kwa urefu wake. Sasa tunapozungumzia Shia tunazungumzia Ithna Ashar, ndio ambao wameenea sana na ndio ambao wana nguvu katika sehemu nyingi kama vile Iran, kama vile Syria, Pakistani na sehemu nyingi duniani. Lakini kwa muda mrefu dhehebu hili nguvu zake hazikuwa kubwa sana. Lilikuwepo, ila lilipata nguvu sana katika zama zetu za karibuni. Mwaka 1979 baada ya mapinduzi yanayodaiwa kuwa ni ya Kiislamu, mapinduzi ya Iran aliyofanya Khomeini, ndipo hapa akatangaza rasmi kwamba sasa ushia utangazwe duniani. Umenipata vizuri? Ushia uliko hata hapa Tanzania ulifika muda mrefu sana, muda mrefu tu ulikuwa hapa. Sisi tunazaliwa misikiti ya mashia ipo, si kama hakuna, ipo, lakini hawakuwa na athari kama hivi unavyoona. Kwa mfano Bohra, kuna mtu wa kawaida ambaye yuko Bohra, ni watu wa aina fulani eh? Na ndivyo ilivyokuwa Shia kabla. Kwanza ulikuwa ukiingia msikiti kwa watu wanakushangaa ukafuata nini hapa ndani, kajaiba nini? Kwa sababu hufanani na ule mfumo. Lakini baada ya Khomeini kutangaza sasa ushia utangazwe na habari ya takia hakuna tena, tangaza rasmi, ndipo pale ushia ukawa umeingia watu mbalimbali, na ndio huu sasa hivi imekuwa ni mwiba kwetu kila sehemu, mpaka wamekuwa na nguvu na kujitapa.
Ni kwa sababu ya kwamba wamesimamisha dola yao kule, ikiwa ina nguvu za kijeshi, ina nguvu za kifedha, ina nguvu za kiuchumi, ikisaidiana na watu wengine. Umekuwa mtandao wao wa kifedha ni mkubwa, wa kiuchumi wa kishia ni mkubwa sana. Hata hapa Tanzania ukiangalia matajiri wakubwa utakuta ni mashia. Matajiri wakubwa hapa nchini ni mashia, na ukienda Kenya ni hivyo hivyo, na popote utakapokwenda, kwa sababu ni watu wamejiweka katika mifumo ya kibiashara. Kwa hiyo tunapozungumzia Shia tunazungumzia Shia Ithna Ashar, ambao mara nyingine wanajiita Shia Jaafaria, yani kujinasibisha kwa Jaafar as-Sadiq, au mara nyingine wanajiita Shia Imamia, wao wenyewe wanavyojiita hivyo Shia Imamia, kwa maana ya kuamini maimamu 12 ambao tutasoma ili mwajue maimamu 12. Lakini wanachuoni wa Kisunna wamewapa majina mengine tofauti na hivyo. Wamewaita Rafidha, ndio majina hawayapendi. Wamewaita Rafidha, wamewaita Batiniya, wamewaita Karamita. Haya yote ni majina ambao Ahlus Sunna wal Jamaa wamewapa. Wameitwa Batinia kwa sababu ya ile takia, kujificha ficha ule undani, yani hawako wawazi, ndio maana kaitwa Batinia. Wakaita Rafidha. Huyu Zaid tuliyemtaja, Zaid ibn Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, huyu Zaid huyu katika zama za Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan, la kipindi cha Bani Umayya, huyu alitoka kupambana na hiyo dola kama vile alivyotoka Husaini, akaongozana na kundi kubwa sana linalomsapoti. Kufika njiani likamuuliza, bwana, sisi tunakwenda vitani, lakini sisi tuna swali. Swali lenu nini? Unasemaje kuhusu Abubakar na Umar? Tupe msimamo wako. Tuko pamoja? Msimamo wako kuhusu Abubakar na Umar ni upi? Akawataja kwa kheri, sema mashallah, alikuwa ni viongozi wa Uislamu, hawa walikuwa ni mawaziri wa babu yangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakasema kama ni hivyo sisi hatuko pamoja nawe. Wakatoka wote wakamkimbia, kama vile alivyofanya Husaini vile vile. Kwa hiyo jeshi la Hisham bin Abdul Malik wa rahisi tu kuja kummaliza, kama ilivyokuwa Hussein hivyo hivyo na alivyotoka kufika wale wakamruka, ikawa jeshi la Bani Umayya likiongozwa na Ubaidillah ibn Ziyad ibn Abi likammaliza kirahisi. Hiyo ndiyo mifumo yao, ndio maana wakaitwa Rafidha. Maana aliwaambia jamani, rafadtumuni, mmenikataa, ndio wakaitwa Rafidha. Kwa hiyo haya ndiyo majina yaliyokuwa na Ahlus Sunna. Kwa hiyo ni vyema kuwaita Shia Rafidha, Shia Batiniya, Shia Karamita kuliko kuwaita Shia Imamia, unawapa nafasi, au kuliko kuwaita Shia Ithna Ashar, bado wewe unawapa nafasi, bali kuwaita Shia Rafidha, Shia Batinia au Shia Karamita. Tuko pamoja mpaka hapo? Niwasomee kwanza wale maimamu wao 12. Maimamu wao 12 wanaotegemewa, na wao ndio wanaona dini yao wanaichukua hapo kwenye misingi. Kama tulivyosema, wa kwanza ni Ali bin Abi Talib, huyo ndiye imamu wao wa kwanza. Na imamu wao wa pili ni Hasan ibn Ali ibn Abi Talib kama tulivyoona, na imamu wa tatu ni Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, huyo ndio imamu wao wa watatu au wanne, watatu. Alafu anakuja Ali ibn Hussein ibn Ali bin Abi Talib, Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, yani huyu ni mtoto wa Hussein. Alafu anayefuata ni Jaafar ibn Muhammad, ambaye wamezoea kumuita Jaafar as-Sadiq. Jaafar as-Sadiq. Na anayefuata wako wapi hawa? Tuko wangapi? Wa saba, wa sita. Haya, Musa ibn Jaafar. Musa ibn Jaafar, yani Jaafar as-Sadiq, na ambayo anamuita Al-Kadhim, lakabu yake anamuita Al-Kadhim. Ali ibn Musa, huyu Musa mtoto wake Ali ibn Musa ambayo anamuita Ar-Ridha. Muhammad ibn Ali ambayo anamuita Al-Jawad. Ali ibn Muhammad ambaye anamuita Al-Hadi lakabu yake, na Hasan ibn Ali Al-Askari, Hasan ibn Ali Al-Askari wa Muhammad ibn Al-Hasan Al-Askari Al-Ghaib Al-Mawhum. Hao ni 12, lakini huyo wa 12, wa 11, huyo wa 11 ambaye anaitwa nani? Al-Hasan Al-Askari, Hasan ibn Ali Al-Askari wa 11, sawa? Tuko pamoja, mmehesabu lakini. Al-Hasan ibn Ali Al-Askari huyo hakuzaa. Historia inaonyesha kwamba hakuwa na mtoto. Kwa hiyo wao wakasema hapana, alizaa na mtoto mwenyewe ndiye yule aliyejificha ambaye anajulikana kama Al-Mahdi Al-Muntadhar, ambaye ni Muhammad ibn Al-Hasan Al-Askari. Hakuweko mtu huyo na wala hatukuwepo. Hii itikadi ya Mahdi ni itikadi ambayo ipo hata kwa Ahli Sunna wal Jamaa, ipo hata kwa Ahli Sunna wal Jamaa itikadi ya Mahdi al-Muntadhar, kwa sababu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baadaye akhir zaman atatokea mtu jina lake litakuwa sawa na jina langu na jina la baba yake litakuwa sana na jina la baba yangu. Ina maana ataitwa Muhammad ibn Abdullah na sio Muhammad ibn al-Hasan al-Askari. Kwa hiyo hii ni itikadi ipo, isipokuwa wao huchukulia kile kitu kwa kutengeneza maisha, kwa sababu wao ni wapotoshaji, ndio mfumo wao zaidi. Hata aya anaisoma naipotosha anavyotaka yeye ili kutimiza malengo yake. Kwa hiyo wao wakasema kwamba huyu bwana yupo na kajificha, kaliingia kwenye sehemu moja inaitwa Sirdab, Iraq. Akhir zaman atakuja toka kwenye ile eneo, na kazi yake ya kwanza atakayoifanya ni kwa kuisha wa maswahaba waliodhulumu Ahlul Bait akiwemo Abubakar na Umar, na kuwalipizia kisasi na mengineyo atakayowafanya. Na hilo jambo halipo, na pale pameandaliwa ni sehemu panalindwa na pamewekewa farasi kabisa kwamba akitoka asipate shida. Hivi karibuni kuna mmoja alijitokeza anaitwa Muhammad nani, wanasema huyu pia ni katika kizazi cha Mtume ambaye alikuwa akapotea siku nyingi, kaibuka juzi juzi. Kwa hiyo kawa anapita humu mitaani kule katika mitaa ya Tehran anachangiwa. Lakini walirusha kwenye group hiyo, ikawa anachangiwa changiwa, yaani watu kimaslahi tu. Watu fika mtu anambusu kichwa na kuna jamaa na bonge la fuko kwa nyuma anazunguka anatia hela. Sio uje ubusu tu hivi hivi. Ukija unabusu unatia kitu chochote kwenye mfuko ule. Kwa hiyo hizi ni mbinu za kuwazungusha watu. Maimamu hao 12 ndio maana wakaitwa Ithna Ashar. Sasa ili tuache historia ya mbali sana, tuje katika zile shubha zao ambazo hizi ndio muhimu sana kuzijua. Shubha ambazo wanazifanya, wanazitoa kuwatatiza watu, kwa sababu watu wengi wametatizika, watu wengi wametatizika, bado wanaona kwamba ni sehemu ya Uislamu. Ndio maana mnaona mashehe wetu wanawakingia kifua kweli kweli, sio kwamba wanawakingia kifua, wanaamini kwamba wale wana neno ni Waislamu, Na hasa ukizingatia kwamba wako upande wao, yale wanayoyafanya wao wanayounga mkono. Ndio maana misimamo yao kuhusu ahli sunna wengine kama vile wenye msimamo wa Kensar hawakubali, kwa sababu wanapinga mambo yao. Wale kwao wanakuwa ni karibu nao. Kwa sababu gani? Wanaungana na yale lao, isipokuwa wachache ambao wanaelewa kwamba sasa mbona mwatukana maswahaba. Hapa ndipo kitu ambacho kidogo kilichowatatiza watu, lakini bado hawajaitakidi kwamba ni makafiri, bado wanaitakidi kwamba wana makosa tu, lakini bado hawajawa makafiri. Sasa ni vyema tukazijua zile itikadi zao, alafu tukazipima kwenye mizani ya kisheria. Je, hawa wamo katika Uislamu? Labda tuanze na fikra ya kwanza. Fikra kwanza tuzungumzie khilafa. Tuzungumzie khilafa, kwa sababu ndipo walipojenga sana kwenye uongozi. Misingi yote itakayokuja inajengeka pale kwenye uongozi, kwa sababu kiongozi ndiye anapitisha maamuzi. Kwa hiyo hapa ndipo walipolenga wao. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, na maana baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaamini na tunaitakidi hivyo kwamba Mtume hakuacha wasia wa kitu chochote, wala hakuhusia mtu yoyote kwamba jamani, nikiondoka mimi nafasi yangu achukue fulani. Hilo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wote aliokaa. Na yeye Ali mwenyewe yupo na Ahlul Bait pia wapo wote, lakini Mtume hakutamka wala hakuandika. Ndio maana alipokufa Mtume, watu wa Madina wanaojulikana kama vile Ansar walikusanyika katika Saqifatu Bani Saida ili kuchagua kiongozi, kwa sababu Mtume kaondoka, tutakaa hivi hivi, lazima tuwe na kiongozi kama watu wa Madina. Na imani yao wakaamini kwamba wenzetu wa Muhajirin kikubwa kilichowaleta ni Mtume, na Mtume hayupo, maana yake watafanyaje? Watarudi zao Maka. Kwa hiyo sisi tujenge msingi. Wakaenda katika ushauriano nao, wakafikia kumpendekeza Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu kwamba huyu ndo atakuwa kiongozi wetu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Maka Muhajiruna hawana habari, wao wanasubiri waende wakafanya mazishi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo ndio wakae wajue nini cha kufanya. Taarifa ikawafikia kwamba jamani, Ansari wamekusanyika katika Saqifat Bani Saida, ndio maskani ya Bani Saida kule. Hivi sasa wanafanya uchaguzi, wanataka uteuzi kumteua kiongozi baada ya Mtume. Wale wakenda kwa ile kufika, wakasema jambo hilo lipo na sisi tumempendekeza huyu. Katika walioshiriki katika msafara ule alikuwepo Saidina Abubakar na Saidina Umar, walikuwepo katika hiyo safari na wengine. Saidina Abubakar akawakumbusha kwamba jamani, ni kweli Mtume hakuacha wasia wowote isipokuwa alisema al-a'immatu min Quraish, viongozi watoke kwa Makuraishi. Sasa na kwa sababu gani? Kwa sababu Waarabu walikuwa wanaogopa sana Makuraishi na walikuwa wakiwaheshimu sana. Na hili mtaliona kwamba katika vita vya Badr maneno aliyosema Abu Jahal, maneno ya Abu Jahal nafikiri mnakumbuka alisemaje baada ya kuambiwa na Abu Sufyan, rudi bana, msafara wetu umepona. Akasema wallahi la narji'u hatta narida Badra, haturudi mpaka tufike Badr ili tukapambane naye yule bwana, na tunaamini kwa wingi wetu tutamshinda, ili tumalize mzozo wa fitna, na baada ya kumshinda tufanye sherehe pale siku tatu. Nanhar juzur wa naski al-khamr wa tughanni bina al-qiyan fatasma'u bina al-arab fala tazalu tahabunana abada. Sisi pale tukakae siku tatu, tuwe tunapiga pombe na tunakula nyama pale za ngamia, pombe na nyama, na huku kuna mabinti wadogo wadogo wakituimbia imbia kama vile kijamvi fulani hivi, katika kujipongeza baada ya kupata ushindi wetu, ili Waarabu wasikie, waendelee kutuogopa. Ina maana kulikuwa na tabia ya misafara kuvamiwa, lakini kwa misafara Makuraishi wale wote Haugusi msafara. Kwa hiyo wale walikuwa na heshima fulani kwa Makuraishi. Ndio maana baada ya vita vya Badr Waarabu wote walishuka chini, wakaona kwamba Muhammad sasa amepata nguvu, kama akaweza kuwashinda Makuraishi basi hawezekani tena. Kwa hiyo akawaambia, jamani, viongozi lazima wawe katika Makuraishi, na haya ni maneno ya Bwana Mtume. Mabishano ya hapa na pale yakatoka, lakini hatimaye Ansar wakakubali. Sasa nani achaguliwe? Sayyidina Abubakar akanyosha mkono akasema kuna Umar, nadhani Abu Ubaida katika wale washiriki, akasema jamani, mimi nimewaridhieni mmoja kati ya watu hawa wawili. Sayyidina Umar akasema hapana, mimi nasema wewe ndio utakayekuwa kiongozi, lete mkono, mimi wa kwanza ninakuchagua kwamba utakuwa kiongozi wetu. Kwa hiyo wale waliokupale wote wakamsapoti na wakamchagua. Na siku ya pili akaja kufanya bai'a katika msikitini na akatoa hotuba yake mashhur, inni kad wulitu alaykum wa lastu bikhairikum fa iraitumuni ala haqqin fa'inuni wa iraitumuni, kama inavyojulikana hotuba yake maarufu katika vitabu vya adab na vitabu vya tarikhi. Akawa ametangazwa kuwa khalifa, na kila ambaye hakuwepo, kila alipokuja ikawa anamkubali kwamba nakusupport na mimi tuko pamoja, nafungamana na wewe na tutakuwa ala sam'i wa taa. Ambaye hakushiriki ni Ali bin Abi Talib na watu wa nyumbani kwa Mtume, kama vile Abbas alikuwa hai, pia hawakushiriki katika bai'a hii kwa muda mrefu tu, nadhani takriban miezi 6 mpaka alipokufa Fatima. Ndipo Ali sasa na watu wa nyumbani kwa Mtume wakamuita Abu Bakar nyumbani na kumtaka udhuru kwamba tulidhani, sio kama kulikuwa na waraka, tulidhani kwamba sisi tuna haki ya kuwa makhalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Liqarabatina min rasulillah, sio kama alikuwa na hoja nyingine. Liqarabatina min rasulillah, kwa ule udugu wetu tukajua kwamba kwa sababu Mtume ndugu yetu, basi Ali ilikuwa na nafasi kubwa. Hivi ndivyo ikawa wale wakatoa bai'a, swala hilo likawa limekwisha, watu wote wakawa kitu kimoja. Hapa kuna shubha zinatolewa na Shia. Shubha ya kwanza wanasema baada ya kutangazwa Khalifa Abubakar akamtuma Umar, nenda kawaambia wale waje upesi, waje nipe bai'a wenyewe, wanataka wasitake waje hapa, hasa Ali kamlete hapa. Asema Sayyidina Umar akaenda mpaka nyumbani kwa Fatima, kufika akashika mlango akausukuma, akubisha hodi akausukuma. Pale mlangoni alikuwepo Fatima na alikuwa mjamzito. Baada ya kumsukuma ule mlango kapiga kwenye tumbo lake, mtoto yule akaporomoka. Mtoto mwenyewe alikuwa ni wa kiume, anaitwa Muhsin. Na jina hajazaliwa, ni mwanamume, lakini wakati huo mtoto mwenyewe ilikuwa anaitwa Muhsini. Haya alikuwa amefichwa sana. Mashia wa Kidigo hivi sasa hawa wanabainisha sana haya, wanaweka wazi sana, yani wanatusaidia sana. Maana mengi yako kwenye Kiarabu, mengi yako kwenye lugha ya Kifursi, kwenye lugha ya Kiurdi. Sasa wengi si wasomaji wa hivyo. Sasa hawa wanatusaidia sana kuyaleta yale. Kwa hiyo kuonyesha kwamba akakamatwa Ali pale, akafungwa kamba, akaletwa mpaka kwa khalifa, toa bai'a. Akaambia kwa jinsi potoa bai'a tuwafanya nini? Huku na huku akawa hakutoa bai'a, kama mwache, huyo ni mtu mmoja tu, hana chochote. Hiyo ni shubha ya kwanza wanayoijenga kwamba hivi na mahali Ali alikuwa dhaifu kiasi gani, Umar mmoja aende huko akamkamata mtu afunge kamba, basi kuwa dhaifu, kwa maana alikuwa dhaifu, afai kuwa kiongozi. Kamba kumbe aweza kuwa mtu mmoja kama kiongozi akakutia kamba akakuburuza akakupeleka, utakuwa kwa kiongozi, hafai huyo. Kwa hiyo hiyo ni shubha ya kwanza.
Na yeye ni kwamba yani huo ni ubaya uliofanywa na uongozi uliokuwepo, akiwemo nani? Abu Bakar na Umar, katika kumwangusha hapo kwamba kafanya khiana. Lakini shubha ya pili inayotolewa kwamba kulikuwa na wasia, kulikuwa na wasia au kulikuwa na ishara zinazoonyesha kwamba Ali ilikuwa awe kiongozi. Kuna ishara. Wasia ulitaka uandikwe, lakini Umar akaleta tabu. Wanasema Saidna Umar alikwenda kumwamkia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wengine katika maswahaba. Mtume ikawa kaghumiwa, yani ile hali ya maradhi mpaka ikawa kama vile alizimia, afu akatulia. Akasema nileteeni kalamu na karatasi niandike wasia. Shubha nyingine, eh? Leteeni kalamu na karatasi niandike wasia. Umar akasema Mtume, jamani, hayuko sawa, hali yake ya maradhi imekuwa ngumu, mwacheni. Sasa swali linakuja, huyu Umar alijua kitakachoandikwa? Je, kama ilikuwa atangaziwe kwa khalifa? Ima Umar atakuwa ilikuwa anajua kinachokuwa, maana anajua ghaib, jambo ambalo halipo. Haya, Umar kasema hivyo, kaondoka, maana halali pale, si ndio? Ilikuwaje mtume asiandike? Kuna mbebakia nyinyi watu wa nyumbani tu, kwani mtume akameleta sasa yule bwana akishaondoka mtu vurugu ile, yes, leti niandike ni wasia. Mbona hakuandika? Kwa maana hiyo wasia haupo. Wasia hakukuwa na wasia, na hakuna hata shia anaweza kudhibitisha maneno tu wasia, wasia uko wapi? Hebu leta ule waraka unasema mimi Muhammad Rasulillah nimemuhusia Ali bin Abi Talib awe kiongozi baada yangu. Yako wapi maandiko hayo? Wao hawana, isipokuwa ni maneno anayosema hayo, na hayo ni maneno alianzisha yule Abdullah ibn Saba kwa lengo la kuvuruga Uislamu. Baada ya kushindwa na Uislamu, wakawa sasa wameingia na Uislamu kwa ajili ya kuvuruga. Hiyo ni moja, ni shuba ambayo hiyo lau mtapita kwenye vitabu mtaikuta kwamba Umar alikataa usiandikwe ule wasia yeye. Okay, alipoondoka kwa nini usiandikwe? Au baada ya kuja kumuita kule Umar kuitwa kule Abubakar kuitwa kule nyumbani tena akasema nataka uje wewe peke yako. Walivyomuita akamwambia naomba Abubakar uje wewe peke yako. Lengo lao wasia na Umar. Umar akamwambia usiende peke yako. Akasema hapana, kwani watanifanya nini? Wacha mimi niende. Akaenda peke yake Abubakar. Ndio. Kwa nini wasitoa waraka? Kwamba bana, pamoja kwa umechaguliwa khalifa, umechaguliwa kimakosa, waraka uwapo. Si ndio ushahidi jamani huo? Eh? Maki kila kitu kwa ushahidi kitoe, mtu unamnyamazisha. Mtu unamnyamazisha. Mbona hakuutoa waraka? Kwa hiyo ni dalili kwamba haupo wa wasia. Kwa hiyo ni shubha inayotolewa na kuweza, lakini haipo. Tuko pamoja? Naendelea katika shubha zao juu ya khilafa tu, juu ya khilafa tu. Nyingine anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka haji, hija yake moja, mwezi 14, alipofika sehemu moja inayojulikana kama Ghadir Khum. Ghadir Khum ni eneo lile pale kuna kisima. Khum ni maji, maji hapo Khum. Fika sehemu ile pale kuna mti pale ukasafishwa, Mtume akakaa pale. Kisha akasimama kuwahutubia. Kisha akasimama kuwahutubia. Napenda tunisome ile hadithi vizuri ili ionekane. Nadhani ilikuwa ni mwezi 17 Hijria hii. Hadithi imepokea Zaid bin al-Arqam anasema qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman fina khatiban bima'in yud'a Khumma. Mtume alisimama siku moja wakati atubia katika eneo la maji linalojulikana Khum, yani Ghadir Khum, baina Makkata wal Madina, kati ya Makka na Madina, hiyo sehemu yenyewe. Fahamida Allahu wa athna alayhi, Wa wa'adha wa dhakkara, akawidhi akakumbusha. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'd, ala ayuha nnas, enyi watu, fa innama ana basharun yushiku an yatiya rasulu rabbi fa ujibu, mimi ni mwanadamu nakaribia mjumbe wa Mola wangu kunijia, yani kuondoka duniani, na mimi hilo nimeliitikia kwa sababu ni lazima. Wa ana tarikum fikum thiqlain, mimi nitakuachieni vizito viwili. Kwa moja, sikiliza hadithi pia ni katika hadithi ambazo wenyewe wamezishikia bango hili, ile mnaosema taraktu fikum amrayn lan tadhillu ba'di ma in tamassaktum bihi wa kitabullahi wa sunnati. Yasema ninyi hamjaelewa. Mtume kataja kuacha kitabullahi wa sunnati, kaacha kitabullahi thiqlain wa itrati. Kwa hiyo anasema wa ana tarikum fikum thaqlain, na kuacheni vizito viwili. Awaluhuma kitabullah, cha kwanza chao ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, fihi alhuda wan nur, ndani yake mna uongofu na nuru. Fakhudhu bikitabillah wastamsiku bihi, chukueni kitabu cha Mwenyezi Mungu na kamateni nacho vizuri. Fahatha ala kitabillahi wa raghaba fihi, akahimiza sana Waislamu kushikamana kitabu cha Mwenyezi Mungu na akawapendekeza zaidi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Thumma qala, kisha akasema, wa ahla baiti, na watu wa nyumbani kwangu. Udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti. Jamani, nakumbusheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya watu wa nyumbani kwangu. Akalirudia mara tatu hizo au zaidi. Hiyo ni hadithi ambayo ni sahihi, hadithi sahihi nadhani inda Muslim, haina shaka. Kwa hiyo hapa anasema katika hii ilikuwa ni ishara ya kwamba anastahiki kuwa khalifa ni nani? Ni watu, atoke mtu katika nyumbani kwa Mtume. Umeelewa vizuri? Ni kwamba hapa kiongozi awe na wahusiani aucheni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kitabu na watu wa nyumbani kwangu. Juzi tulikuwa na shekhe mmoja namsikiliza, asema alikutana na, nilipita sehemu kwa mashia wawili, nikawafuata pale, nikauliza mna msimamo wenu kuhusu Yazid bin Muawiya nini? Yule mmoja akawa azungusha, yani msimamo wenu ni Muislamu ni kafiri? Mmoja akazungusha, mmoja sasa kafir, huyu ni kafir. Sawa, ukafiri wake umepatikana kwenye nini? Sasa kwa sababu kamuua Hussein. Je, kila anayeua Muislamu hawakafiri? Wakasema hapana, huyu kaua mtu katika Thaqlain, huyu ni kaua mtu katika Ahlul Bait, huyu ni mbaya zaidi, huyu lazima awe kafiri. Sasa akawauliza, huyu kaua katika Thaqlaini, kuna kikubwa na kuna kizito kikubwa na kizito kidogo. Kizito kikubwa kitakuwa nani? Kitabu cha Mwenyezi Mungu, si ndio? Na kidogo itakuwa Ahlul Bait. Sasa kuna watu wanakitukana na kukidhalilisha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa nini wasiwe makafiri hawa? Kama nani? Kwamba kama vile Al-Majlisi, Al-Qummi ambao ndio Al-Kulaini, yani hao ndio wanachuoni wao wakubwa wanawategemea. Hawa wanatuhumu Qur'ani kwamba ina mapungufu na nini, kwa wanatuhumu moja katika thiklu akbar. Vipi hawa? Asema wakachomoka mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna hoja ukiwabana hawana njia. Kwa hiyo hapo katika hadithi anasema hapa anastahiki kuchaguliwa kiwa kiongozi ambaye Mtume akatuachia baada ya kuondoka kwake ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumbani, na wala sio maana yake hayo, bali ni kuhimiza juu ya kutenda wema watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio kwamba wao ndio wawe viongozi.
Lakini kuna hadithi nyingine ambayo wanachuoni wameitia ila, wanasema ni dhaifu, na hiyo ndio wanaitegemea. Anasema siku hiyo hiyo katika hotuba yake akamwita Ali, akamshika mkono akasema, alastum ta'lamuna anni aula bilmu'minina min anfusihim, je, si mnajua kwamba nyinyi kwamba mimi na haki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao? Si mnajua hivyo zaidi? Sema naam, tunajua. Qalu bala, wakasema ndio tunajua hivyo. Qala alastum ta'lamuna anni aula bikulli mu'minin min nafsihi, je, si mnajua ya kwamba mimi na haki zaidi kwa kila muumini kuliko nafsi yake? Yani mimi nitangulize kuliko mtu kuitanguliza nafsi yake. Qalu bala. Qala fa akhadha biyadi Ali, akashika mkono wa Ali. Faqala, akasema man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Hii hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo anasema hapa ndipo pale alipotangazwa Ali kuwa khalifa, kwamba akapewa nafasi ya mtume. Mmenipata vizuri? Hii ni moja katika dalili ambayo wao wanaitumia. Hadithi kwetu ni dhaifu, na hata ingekuwa na maana sahihi, lakini haina maana kwamba watu wanajua fadhila ya Ali. Ali ana fadhila yake katika Uislamu, ana mchango wake mkubwa katika Uislamu, na kama walivyokuwa wengine waliochangia katika Uislamu, lakini haina maana kwamba yeye ndio lazima awe kiongozi. Hilo halipo bado. Hapa mtume na maana ashio kusema jamani, alikuwa ni rais hapo tena. Nyinyi mliohudhuria hapa na watangazieni rasmi kuanzia leo, nikiondoka mimi Ali achukue nafasi. Hivi mtume kwani azunguke zunguke? Ha? Allahumma wali bwana. Kwa nini asiseme jamani, mimi nikiondoka fulani ndio awe nafasi yangu? Mbona alipo katika wakati anaumwa akasemaje? Muru Aba Bakri falyusalli binas, si ndio? Si ilikuwa rahisi jamani? Mimi saa nyingine nakuwa niko hoi, mpitieni Abu Bakar akaswali na watu, mpitieni. Mbona liko wazi? Kwa hiyo hii ni moja katika shubha ambazo wanazitoa kuhakikisha kwamba Ali anakuwa ndio kiongozi. Dalili nyingine, na hii ni sherehe kila mfungo tatu mwezi 18 kuna sherehe inaitwa sherehe ya Ghadir Khum. Nasema hii ndiyo siku aliyotangazwa Ali kuwa khalifa baada ya mtume. Shubha nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwenda katika vita vya Tabuk, alipotoka kwenda katika vita vya Tabuk, akamwacha Ali akamwambia, wewe baki usende uangalie watu wa nyumbani kwangu. Watu wakatoka, ikawa sasa mle mjini hakuna waliobaki, labda wanawake na wanyonge na watu wenye udhuru. Kwa hiyo watu ikawa wanamshambulia, angalia zunguka mtaani, watu kwenda vitani. Ikabidi Ali aondoke upesi kukimbilia safari ya kwenda Tabuk. Akaenda akafika akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, si nimekuambia wewe ubaki kwa watu wa nyumbani kwangu? Akasema watu bwana, mimi wananilaumu na nini. Akasema ndio. Akamwambia, afala tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa ghaira annahu la nabiyya ba'di, uridhii wewe ukawa nafasi yako daraja yako ni kama daraja ya Haruna kwa Musa, isipokuwa hakuna mtume baada yangu. Maana yake wewe, alichokusudia mtume kwamba nimekuweka uangalie watu wangu kama vile Musa alivyomwacha Harun kwa watu wake. Waqala Musa li akhihi Harun akhlufni fi qaumi wa aslih wala tattabi' sabila alladhina la ya'lamun. Umeona vizuri kwamba kaa shika hapa mahali pa kuangalia watu wangu, natengeneza, fanya mazuri, na wale usifanye njia ya wale wasiojua. Kwa hiyo mimi nimekuweka usimamie, wewe rudi. Kwa hiyo wao wanasema hapa ndipo ilikuwa anastahiki Ali kutangazwa kuwa khalifa, kwamba kausiwa na mtume. Sasa Musa si alisema Musa si ilikuwa khalifa wake ni nani? Ni Harun, si ndio? Ukhlufni fi qaumi, si ndio?
Hiyo kwa hiyo hoja wao wanaichukulia. Lakini Harun alikufa kabla ya Musa. Harun alayhi salatu wassalam alikufa kabla ya Musa. Sasa alikuwa ukhalifa wao alioahidiwa ni upi? Kwa hiyo hapa hakuna hoja kama ni ukhalifa ile haihusiani. Ndio maana nani Harun alitangulia kufa kabla ya Musa. Katika ile walipokuwa katika ile jangwa pale ndipo alipokufa Harun pale. Kwa hiyo hizi ni hoja ambazo wao wanazijenga na nyingine nyingi hizi katika ambazo lao utasoma vitabu vyao na utasikiza fikra zao kwamba Ali alikuwa anastahili kiongozi kwa hoja zao hizi, na hapa hapaonyeshi hata dalili ya kuonyesha kwamba kausiwa kuwa khalifa, bali swala liliachwa likiwa ni huru. Na nafikiri nilielezea katika darasa iliyopita kwamba Mtume kwa nini hakuacha? Kwa sababu angeacha ina maana ilikuwa wajibu watu wamfuate, lazima, hata kama anakosea lazima alikuwa wamfuate. Kwa nini? Kwa sababu ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna wa yusibahum adhabun alim. Kwa lazima alikuwa mfuate na hawezi kumkosoa, kama ambavyo alikuwa huwezi kumkosoa Mtume. Unaweza kumkosoa Mtume isipokuwa utamshauri, bwana Mtume, mbona hapa hivi? Na kumwambia Mtume ile bwana hivi itakuwa sasa wewe unapinga. Kwa hiyo kama yeye akasema huyu ndio kiongozi wangu, ina maana lazima ilikuwa mwiti. Kwa hiyo ikaachwa huru, au kwa lugha ya wanasiasa ikaachwa demokrasi, ikawekwa demokrasia. Uislamu umeanza demokrasia tangu zamani, yani watu wamchague wanayemtaka. Kwa hiyo maswahaba wakaona huyu ndiye anayetufaa, na vigezo vyao wakasema Abu Bakari ni mtu ambaye ana mchango mkubwa katika Uislamu na hakuna hilo asiyelijua. Siku moja aliulizwa Ali bin Abi Talib, man ashja'u nnas, shujaa kuliko watu wote hasa nani? Moja kwa moja kwa haraka haraka, leo utaulizwa shujaa mkubwa kabisa katika Uislamu utasema nani? Utasema Ali bin Abi Talib. Utasema Ali. Umar kwamba alikuwa ni imara tu, lakini Ali ni mashujaa kwa sababu kashiriki katika mapambano mazito kama vile vita vya, ndio ambaye kafungua vita vya Badr. Wao ndio walioanza mubaraza, yeye na Hamza. Ali ni ambaye alifungua Khaibar na matukio mengi mengi. Sasa kamuuliza Ali, man ashja'u nnas? Akasema ashja'u nnas Abu Bakr, shujaa kuliko wote ni Abu Bakr. Wakasema kwa nini? Asema Mtume alipokuwa Maka kazungukwa na watu wanataka wanamuonea, akiwemo Uqba bin Mu'ayt, kamwekea mguu alafu watu wanacheka. Akaja Abu Bakar akaingia katikati, akamshika Uqba bin Mu'ayt akamsukuma na akamnyanyua Mtume akasema, taktuluna rajulan yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Huo ni ushujaa, hakuna aliyeweza kufanya. Ukatoa Ali mwenyewe bado ni mdogo. Kwa hiyo Abu Bakar ana mchango mkubwa, na zaidi ya hivyo kama akamweka kuwa, akasema jamani, muru Abu Bakar falisalli binnas. Lakini pia akamwakilisha mwaka wa 9 kuisimamia hija. Wakasema kama kamridhia kwenye dini, je, kwenye masala ya kisiasa? Maana uongozi ni masala ya kisiasa, si ndio? Mambo ya kidunia. Kama Mtume kamridhia kutuongoza katika mambo ya dini, kwa nini simkubali? Kwa hiyo Abubakar akachaguliwa na akachaguliwa kihalali na hakukuweko na wasia wa aina yoyote. Nafikiri tuko sawa hapa. Hili ni katika masala ya khilafa. Hawana hoja, na hoja zao ndio hivi hivi za kubaishwa, lakini hoja madhubuti za kwamba kuna wasia au aliko au katika Ahlul Bait kwa kiongozi, hili halikuwepo. Nije katika jambo la pili, katika shubha zao. Shubha nyingine ambayo wanaileta ni shubha ya kuwatukana au kuwadhalilisha masahaba, na hili ni kubwa sana, na hii ndiyo kubwa kuliko zote hizo. Zote zitakuja kufata msingi huu. Sisi tunajitapa na Uislamu, si ndio? Uislamu tumeupata kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Aliyekuwa na mtume ni kina nani? Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masahaba ndio waliopokea Qur'ani kutoka kwa mdomo wa mtume, masahaba ndio waliopokea suna za mtume, vitendo vyake na maisha yake, wao ndio walioyachukua. Tuko pamoja? Kwa maana Uislamu kwa ujumla masahaba ndio waliopokea, na katika hija ya muagano akatangaza falyuballigh shahid minkum, aliyehudhuria amfikishie mwenziwe ambaye hakufika. Kawapa jukumu, mimi naondoka, lakini jamani, mimi hal ballaghtu? Wakasemaje? Wakarudia kwamba umetufikia. Akasema Allahumma shahid, shuhudia kwamba ujumbe nimeshaufikisha, kazi yangu mimi imekwisha, nimewakabidhi. Sasa wale waliokabidhiwa wakiwa wote ni makafiri, sisi tutakuwa na Uislamu. Ina maana tumechukua Uislamu kutoka kwa nani? Kwa makafiri. Ina maana Qur'ani walioikusanya, Qur'an tumepata kutoka kwa makafiri. Kwa hiyo chochote kile ambacho kimetoka kwa masahaba kipo. Kwa hiyo hapa peke yake ndiyo tunapishana nao na tunasema hawa ni makafiri kwa sababu ya mfumo huu. Huu ndio msingi wao mkubwa sana. Wanasema kwamba masahaba wote walirtadi, wote isipokuwa watatu tu, Ali, Abu Dharr, Abu Ayyub al-Ansari na Miqdad bin Aswad au Miqdad bin Amr. Waliobaki wote walirtadi. Sasa hawa waliopigana wale murtadina ni kina nani na wale murtadina? Ina maana hawa watu wanne ndio waliopigana lile genge lote waliortadi. Na hao wanajua katika historia kulikuwa na vita vya murtadin, wanajua. Si wanasoma historia, wanajua huyo aliamrisha kwenda pigana murtadina ni nani. Ina maana hawa watu wanne. Huu ndio msingi wao na itikadi yao ya pili kwamba hawawakubali. Na kama atatumia hadithi, piga kwambia Abi Huraira radhiyallahu anhu. Sio wengine anatumia hadithi. Hadithi ikaipokea Abu Huraira. Jamaa yetu mmoja mwalimu pale Arafa, tunapenda sana kunywa chai pale Mwarongo. Na mara nyingi Jalala, huyu Jalala anapenda sana kunywa chai pale akija hapa Tanga. Sasa yeye alikuwa na kitabu kile cha Umdatul Ahkam, alikuwa anachopeleka keka. Jalala akiangalia afakaja pale, asalamu alaykum, kumsalamu. Mashallah, kitabu kizuri sana hiki, kitabu cha hadithi. Yule bwana akamwambia kitabu kibaya sana hiki. Na sasa hiki kitabu kibaya sana. Kwa nini? Ambia kitabu ndani mna hadithi za Abu Huraira, mna hadithi za Umar, kuna hadithi za Abubakar, kitakuwaje kizuri? Basi yule bwana akusema akaondoka. Namwambia wewe bwana, wewe kama nikumpiga umempiga nyundo. Juu inaonekana ni pazima, lakini kumbe mfupa umeuvunja ndani. Asema nataka tufanyie takia uongo uongo tu hapa. Akipenda hiki kitabu, asijua hizo hadithi. Kwa hiyo katika itikadi yao kubwa ni kwamba masahaba wote ni makafiri. Na hili halina mjadala. Labda kidogo niwasomee msimamo wao juu ya masahaba. Kwa hivyo katika msimamo wao hususan kwa Abu Bakar na Umar, msimamo wao kuhusu Abu Bakar na Umar, wanasema haya ni masanamu mawili ya Makuraishi. Huo ndio msimamo wao. Abu Bakar na Umar ni masanamu mawili ya Makuraishi. Na ukija kwa Bibi Aisha Ndio kabisa wanamtuhumu na machafu, na hii pia ni dalili ya ukafiri. Kwa sababu gani? Bibi Aisha katakaswa, Bibi Aisha katakaswa. Semekuja Qur'ani ikasemaje? Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Kwa hiyo neno ifki likadhihirisha kwamba lile tukio ni uongo. Waliokuja na uongo na uzushi ni kundi miongoni mwenu ndio waliokuja na maneno haya. La tahsabu sharran lakum bal huwa khairun lakum, msidhani kwamba ni shari kwenu bali ni khairi kwenu. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithm, kila mmoja katika wao anacho alichokichuma katika madhambi, na mpaka leo wanaendelea. Walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Kwa hiyo hawa mfumo wao ndio huu, yale yale aliyokuwa nayo Abdullah ibn Salul kama walivyosema wanafiki, na ndio haya haya aliyokuwa nao na nifaq, ndio wanayoendelea nayo. Kwa hivyo msimamo wao kuhusu makhalifa wote, ukitoa Ali, masahaba wote ukimtoa Ali, kwa wao ni makafiri. Labda nimalizie kama muda sijutafaa. Miongoni mwa itikadi zao, ukiacha itikadi hiyo katika masala ya khilafa na kutuhumu, ukiacha juu ya maswahaba na msimamo wao, lakini wana itikadi nyingine juu ya masala ya mutaa. Bado hatujazungumza kuhusu Qur'ani na msimamo kuhusu Qur'ani, msimamo wao ukoje, kuhusu hadithi msimamo wao ukoje. Ndoa ya mutaa, na ninaitaja kwa haraka kwa sababu gani? Hivi sasa imekuwa ni maarufu sana, yaani hivi sasa hapa Tanga inafanyika sana, na wenzetu wamejitahidi, wanakwenda kupita vijijini kushawishi, wewe umeoa? Ah, bado. Je, umeolewa? Bado. Ah, njoo kule. Kwa wanakuja wanawake karibu 200 na wanaume 200. Ndio naofanya. Maana siku moja nimekaa pale, kuna mama mmoja ni mchoraji, kakuta wasichana karibu 100. Kuna nini hapa? Sasa kuja kuchora, aenda kuolewa hapo Shia. Sasa kijana anataka kuoa na hana gharama, zikifika muda unawezeshwa bure na unapewa na fungu la kuanzia maisha. Lengo lao wanasema tunataka baada ya miaka 10 Shia tuwe wengi. Ndio lengo. Watu wataka kizazi kile kizalike kitakuwa kimekuwa katika fikra za kishia. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumefanikiwa. Kwa hiyo hii ni ndoa ambayo inafanyika sana. Ndoa hii mfumo wake, mfumo wa ndoa sahihi ya kisheria inatakiwa iwe na vitu vinne, si ndio? Apatikane muoaji na muolewa, apatikane ijabu na kabulu, apatikane na mashahidi na walii, si ndio? La nikaha illa biwaliyin wa shahida adli, lazima apatikane wali na lazima apatikane mashahidi, baada ya kupatikana anayeoa na anayeolewa. Kule katika ndoa muta haiko hivyo, ipatikane tu muoaji na muolewa basi, hakuna haja ya kupatikana wali wala hakuna haja ya kupatikana mashahidi. Mtoto wa watu utakubali tukachukua kumbele kwa mbele, nani anakubali? Wewe ukubali mtu mwanae kumtoa hivi? Wewe mtu mwanao ukamsomeshe pengine uka gharama mtu, afu mtu mbele kwa mbele kaolewa mwanao, si kaolewa huko. Kuna mtu anakubali hivyo? Hata yeye walijitia Shia akubali hivyo. Hiyo ndio ndoa ilivyo. Na ukisema muta ni ya starehe, yani ya muda. Kwa unapotaka kuoa unaweka mkataba. Ana mimi naoa kwa muda wa wiki 2, niko hapa Tanga au mimi niko hapa Dar es Salaam, na mimi sitaki mambo ya vurugu, kwa hiyo nakuoa kwa muda wa wiki 2 au kwa muda wa mwezi mmoja. Mahari yako shilingi ngapi?
Atafutie 100,000 hii hapa kwa muda wa wiki moja. Sawa? Wiki moja imekwisha, labda shughuli zangu zijakwisha, naona bado nipo, naomba ni renew. Ndio tajdidul muda, naomba ni renew, naongeza wiki moja nyingine. Hiyo ndio ndoa muta ilivyo. Na baada ya hapo muda ukimalizika, kama haitakuwa imepatikana mimba, mimba itamuhusu mama. Mnaelewa vizuri? Unaweza kuona katika fiqh sunna maelezo yameelezwa katika nikahul muta. Mtoto akipatikana si wa baba, mtoto ni wa mama. Si zinayo. Lengo la ndoa nini? Si lazima apatikane watoto. Ndio lengo, mtu anaoa kwa ajili moja katika hii ni mtoto. Wabtaghu mimma kataba Allahu lakum, alichokuandikieni Mwenyezi Mungu. Hii ndoa Mtume sallallahu alaihi wasallam alihalalisha kwanza, kisha akaiharamisha. Alihalalisha kwa muda, kisha Mtume akaiharamisha. Na katika vita vya Khaibar, katika hadithi aliyopokea Imam Ali, akaikataza tena. Na baada ya hapo Saidina Umar akaja akatoa msito, jamani, hii ndoa imeharamishwa. Na Ali mwenyewe pia akaendelea kuiharamisha. Ila dalili za kuhalalisha zipo, za kuharamisha zitakiwi. Huyo alihalalisha kaharamisha, sema aliharamisha ni Umar. Umar sio muhallil wala muharrim. Muhallil ni mtume na muharrim ni mtume. Yeye kama kiongozi, kwa sababu lile jambo bado lilikuwa linaleta fikra, akawa jamani, hili jambo ni haramu. Hii ni hali ya kuwadhalilisha wanawake wa Kiislamu na kudhalilisha familia. Lengo ni kutengeneza familia, lengo si sasa. Kuna tofauti gani na mtu kwenda anakwenda akanunua kwenye madanguro? Si yale yale tu, si unapatana naye madanguro, unapatana naye. Hiyo ndio hali. Kwa hiyo hiyo ni ndoa ambayo imeshikiwa bango na hapa Tanga ipo, sio kama ndio kwa hapa Tanga inafanyika. Sasa barabara 20 mara kwa mara zinafanyika hapo ndoa. Na ndugu yangu mmoja pia kaolewa, huo muta, si ajitambui. Alikuja kiongozi wao mmoja siku za nyuma kutoka Lebanon, sio namuita nani yule, akatafutiwa mke, akaonekana yeye akaolewa. Mpaka alipoondoka ikawa ndoa imekwisha. Kwa hiyo yule anamwambia wewe uliingia kwenye zinaa. Sasa ndio leo mimi. Haya. Tusibishane sana. Haya, uliolewa. Ndio leo akaja ustadhi akaniozesha na nikapewa mahari yangu. Ndio ndoa muta, kwani mahari hayatoki? Ndoa muta pia yatolewa mahari. Lakini ni kitu ambacho kimekatazwa kwa mujibu wa sheria. Na hiki kimeshikwa bango na ni moja katika itikadi wanazoamini na kwamba na wanazulia watu. Kama Ibn Abbas wanasema kwamba lau watu wangechukua kauli hii asingepatikana mzinifu katika ummati Muhammad hata mmoja. Ibn Abbas hakuwa na maneno hayo, na hata akiyasema sio musharri. Naftari kwamba binadamu aliyasema, tunaamini hakusema, lakini iwe kasema, bado sio musharri, sio musharri. Kwa hiyo hili ni moja katika itikadi ambazo wao wanazo na wamezishikia bango kwamba ni jambo la halali. Kwa hiyo wanahalalisha jambo lililoharamishwa bidharura. Kwa hiyo hicho pekee kinawatoa katika misingi. Na bahati nzuri wamefikia mahali na zile itikadi, hata huyu kiongozi wao Jalal akasema msije mkadhani hili ni madhehebu, hii ni dini nyingine tofauti na Uislamu, na ndiyo msimamo wao kweli huo.
Msije mkadhani kwamba hili ni dhehebu katika madhehebu za Kiislamu. Hili ni dhehebu tofauti na Uislamu, na huo ndio msimamo sahihi. Sasa yule anasaidia sana zile fikra kwamba jamani, sio hawa. Ukiingia kwenye YouTube ukisikiza zile hotuba zao utayaona maneno yao wanaeleza wazi kwamba hawa hatumo sisi, lakini kwa sababu tumenunuliwa, tumetoa fedha, mtu unanyamaza. Anachotaka wao, wanachokitaka kwa hawa mashehe, wanajua hawawezi kuingia kwenye ushia, lakini wanyamaze, watuachie hawa wanaojiita mawahabi, wanaowaita mawahabi. Hawa ndio wagomvi wetu, ambao nao pia nyinyi ni wagomvi wenu. Si wanasema maulidi hayafai, si wanasema khitima hazifai, si wanasema tawassul ni shirki, si wanasema talqini haram, wakati ni vitu vipo katika Uislamu toka mmezaliwa hamkuviona, lakini sisi tunaviunga mkono, vyote vipo. Si tawassul tunaikubali, maulidi tunakubali, na ndio maana tunachangia. Sasa hili lengo ni kwamba mashehe wanyamaze, na kweli wamenyamaza. Na shehe wangu mmoja hapa Tamta siku za nyuma ilikuwa akizungumza zungumza, kwa sababu katika msimamo wa Sheikh Ahmad Ayub kaandika na kitabu miaka hiyo kabla hizi vurugu, kabla hata ya mapinduzi ya nini, kaandika kitabu kasema, yoyote atakaye watukana makafiri, atakaye watukana masahaba ni kafiri. Kitabu katika kaandika Kiswahili. Kwa hiyo ikawa kuna shekhe mmoja alikuwa akizungumza zungumza sana kuwalani kabla hajakuja wakina Jalala, akachukuliwa kwamba tuzo katembea Irani, sio katembea kwa utolewe tongo kidogo. Akaenda Irani, na wanapofika Irani hupelekwi kwa sababu Irani masuni ni wengi tu, wengi tu, serikali ndio imeshikwa na mashia. Ukaenda ukiswali ndio swali misikiti ile ya masuni, lakini pia kitakia walipata bahati kwenda kuswalishwa wakati ule Ayatollah Khomeini mwenyewe bado yuko hai, akawaswalisha kwa mfumo huu huu ambao nyinyi mnaujua huko, si mjitwa takia. Waliporudi sasa, mambo si kweli, mbona sisi tumeswalishwa kama ni Imamu Khomeini katuswalisha hivi hivi. Ala alaqali amenyamaza mpaka leo hajasema tena hilo litaka. Kwa hiyo wao watakuwa na wanaendelea kusema, na wakiona sasa wamezidiwa, amani itavunjika, amani itavunjika, ndio maneno yao eh? Nahatarisha amani. Amani ni hazina, nchi nyingine haina amani. Sasa kuna watu wengine ukaambia amani, no, ushaletea tabu. Ijavunjikaje amani? Wewe watukana maswahaba, wewe ndio utakayevunja amani. Kwa nini watukane maswahaba? Usiwatukane alafu uone. Kwani miaka yote si mlikuwepo? Kuna mtu kwa wasema si walikuwepo? Lakini sasa hivi kwa sababu mmesimama, hatutaweza kunyamaza, lazima tuwashambulie, na wala amani haitavunjika kwa wewe mmoja. Wewe uitukane nini? Wewe utukane maswahaba, utakubali? Yaani tukanie dini yetu tunyamaze, sasa haitakubalika hilo. Sasa wewe labda utavunja amani, sisi hatuvunji amani, isipokuwa tunatetea dini yetu na ni haki yetu kuitetea. Hiyo ni itikadi ya ngapi? Nimetaja tatu. Nimetaja katika masala ya khilafa, masala ya ta'anu ala sahaba, na vile vile katika nini? Katika mutaa. Mbona niache hizo tatu ili nisikilize kama kuna maswali au mchango wowote, ili tuzidi kupata fursa ya kuendelea mbele. Hadha wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.